Fi tuli wajhihi, katika ule urefu wa uso wake. Wa anyabuhu kharijatun, na meno yake ni yenye kutoka, kaanyabi khanaziri, kama yale meno ya nguruwe au ya ngiri. Ndio Ibilisi hapo nakuwa sura halisi, maisha ya Ibilisi ya halisi alivyobadilishwa baada ya kufanya madhambi. Umeelewana? Wa rasuhu karasi lbair, na kichwa chake ni kama kichwa cha ngamia. Wasadruhu kasanami ljamali lkabir, na kifua chake ni kama sanamu la ngamia mkubwa. Washafatahu kashafatai thaur, na madomo yake ni kama yale madomo ya ng'ombe dume. Umeelewana? Umeelewana? Wa minkharahu, na miwazi yake ya pua, maftuhatani, ni yenye kufunuka, mithlu kuzi lhijara, mfano wa kile kichupa cha kuunika kile kichupa kile ambacho mtu anaunikwa akipigwa chuku kile, sio vile kilivyokuwa na ule uwazi, ndiyo minkhari yake ilivyokuwa. Tumeelewana? Na kile kichupa cha chuku kile, chuku sinajua kule kienyeji huwa wanapiga wanafanya kwa pembe, umeelewana? Pembe kufanya hijama, sio? Kwa hivyo ule uwazi ule wa kile chombo kile, basi ndio mfano wa minkhari yake, miwazi yake ya pua. Mabadiliko baada ya kumuasi Maulana Azza wa Jalla. Sasa yeye kabadilishwa na ni mara moja tu, kasujudi kakataa. Wewe muasi mara ngapi Mwenyezi Mungu kwa siku? Mara ngapi? Mara ngapi? Asubuhi, mchana, jioni. Yeye mara moja tu, mara moja tu. Sujudi ya Adam hapana, simsujudii kwa sababu mimi nimeumbwa na moto, yeye kaumbwa kwa udongo, simsujudii. Umeelewana? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fakhruj minha, toka au ondoka humo katika pepo au katika mbingu, fa innaka rajim, hakika wewe ni mwenye kuwekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Wa inna alaika la'nati, na hakika juu yako laana yangu. Umeelewana? Wa inna alaika la'nati, na hakika juu yako laana yangu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Ila lintihai lghaya, si ndio? Fatatawi inqidau laana inda majii yaumiddin, inahukumilia kukoma laana wakati ule wa kuja siku ile ya malipo. Maa annaha la tanqati, pamoja na kwamba haitiriki. Ujibu anna lanata kabla yaumi ddin min Allah waid, sawa. Ile laana kabla ya siku ya malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni makamio, bikhuludihi fil adhab, kwa kule kudumu kwake katika adhabu. Sawa, tumeelewana. Wa min alabidi, sawa, talabu dhalik, sawa, au tuliba dhalik. Tumeelewana. Wa fi yaumi ddini tahaqqaqa alwaid walmatlub. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hii ilaha isije ikakukwamisha watu wakakukwamisha. Mbona ila yaumi dini yaonekana kama kuna kukoma ile adhabu ya Ibilisi? Lazima uitolee maelezo kama ni mtu wa tafsiri.
Kitu wajifunza hapo, tumeelewana? Qala, akasema Mwenyezi Mungu, fa innaka minal mundharin, hakika wewe ni miongoni mwa wale wenye kucheleweshwa, ila yaumil waqti maalum, mpaka siku ya wakati maalum. Sawa, waktu nafakhati ula, ule wakati wa pumzio wa kwanza. Hapa tunatakiwa tufahamu kitu kimoja, kumbe hata maasi kwa kutaka Mungu eti sio hata maasi kwa kutaka Mungu, kama hakutaka uyafanye hayafanyiki kwa picha hii. Achana na Mu'tazila, kuna wale Mu'tazila wenye akida mbovu wako waitwa hivi. Umeelewana? Huyu kama ingelikuwa ana uwezo wa kufanya alitakalo, asingemwambia Mungu kwamba Mungu nicheleweshe mimi, si ana uwezo yeye. Sasa Mungu akamwambia basi utakuwa ni miongoni mwa wanaocheleweshwa. Ni kwamba Mungu yeye, Mungu ndiye aliyelitaka lile, pamoja na kwamba hakuliridhia. Umeelewana? Si lazima analolitaka Mungu awe kaliridhia, na pia si lazima aliloliridhia iwe kalitaka. Sijui kama nitakuwa naeleweka mpaka mnielewe. Kama hujaelewa tena tutakwenda hapa kwenye Zumar, utaikuta hii habari hapo mbele.
Anaweza akawa hajaridhika lakini kataka.
Kataka si kama hili la Ibilisi ni kwa kutaka yeye, la haula wala quwata illa billah ila aliyil azim. Ibilisi kama Mungu hakutaka angefanya.
Taban taban.
Na nataka tuelewane, kuna Mu'tazila wale shida. Umeelewa kwamba Mungu bwana huko usimuingize kiheshima, utakiwi useme kwamba Mungu amempoteza yule, Mungu kamwacha apotee. Umeelewana vizuri? Lakini hawezi kupotea mpaka Mungu atake. Hata wewe kukaa darasani saa hizi kwa kutaka Mungu, wangapi wako nje hapo tu wamekaa? Basi vivyo hivyo pia umeelewa? Sema yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, si mpaka Mungu amtakie kheri, kama hakumtakia. Umeelewa? Kama akili yako haikubali, tumia imani sasa. Umeelewana kuja hapo? Kwa hiyo Ibilisi haya yote aliyoyafanya ni Mungu kataka afanye, lakini hayaridhii. Sawa? Kwani kila unalolitaka tu waliridhia. Hata wewe tu kikawaida unalolitaka tu waliridhia. Ha? Ha? Unaona sasa? Kufiwa lazima kila mtu ajua atafiwa, atakufa. Lakini anayetaka kufa nani? Yupo? Kuna atakayekufa? Ukiambiwa miaka 100 utasema niongeze na 50. Lakini utakufa kama yule mwanamke yule ambaye alikwenda kumuonyesha Nabiullahi Musa kaburi la Yusuf. Wakati Musa ile gharika yatakayotokee pale ya Firauna, aliambiwa akaliamishe kaburi la Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Akawa hakuna anayelijua ila mama mmoja ndio anayejua kaburi lilipo. Akamwambia Musa kwa masharti, nitakuonyesha kwa masharti. Kwanza uniombee kwa Mungu sizeeke. Umeelewana? La pili nikawe na wewe peponi. Haya mambo mawili. Basi mama yule kawa akifikisha miaka 50 anarudi. Mpaka akafa akiwa na miaka 1600. Tumeelewana?
Anarudi sura, lakini siku zinaenda, anarudi mwingine, lakini siku zinaenda.
Asirudi nyuma. Tumeelewana? Qala, akasema Ibilisi, fabiizzatika, na apa kwa utukufu wako, albau lilqasami, fabiizzatika, na apa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapotosha wote wote, nitawapotosha, illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila waja wako miongoni mwao wale wenye kutakaswa. Naona yeye asema namna hiyo, amsikilize Mungu asemaje. Qala, asema Mwenyezi Mungu, falhaqu, iliyo haki ni kiapo changu mimi. Falhaqu, iliyo haki ni kiapo changu mimi. Umeona? Walhaqu au walhaqa aqul, na iliyo haki mimi ninasema. Umeelewana? Mwenyezi Mungu amwambia hivi, maanake wewe maneno yako hayawezi kwenda mpaka atake mimi. Wama tashauna illa an yasha Allah. Umeelewana? Hamtataka mpaka atake Mwenyezi Mungu. Umeelewana vizuri?